Ni kweli kwamba ni wakati mwingi nchi kama serikali hatuwashirikishi sana, ukiacha wale wanasheria wa serikali, wengine hatuwashirikishi sana, lakini katika kila decision wanasema nini, kuna rationality, sio? Kila decision ni rational decision. Sasa hebu angalieni kulikuwa na sababu zipi mpaka serikali inaacha kuwashirikisha jumuiya zao za ndani ya nchi. Kwa mfano Tanzania, miaka minne mitano iliyopita tulikuwa na Tanganyika Law Society ambayo frankly speaking ilikuwa sio chama cha wanasheria, kilikuwa chama cha wanaharakati, na mapambano yao ilikuwa ni dhidi ya serikali. Sasa mimi nikikujua wewe ni dhidi yangu, nitakushirikishaje? Siwezi kushirikisha, si ndio? Mpaka unioneshe kwamba I'm here to support you. I'm here to serve the country. I'm here kuonesha ujuzi wangu kwa nchi yangu. Nikikuona una sura hiyo nitakushirikisha. Nikikuona una sura ya uadui nami sitaweza kushirikisha. Utatumia sheria zote za kimataifa zote, na mimi nitatumia zangu za ndani ya nchi kukubaa usishiriki kwangu. Kwa hiyo nimefurahi niliyoyasikia leo, nikasema now these people are coming to their senses. Nimefurahi sana kuyasikia niliyoyasikia leo. Wanasema he who comes into equity must come with clean hands. Huh? Ni kweli? Sasa kama unataka uje kwangu tufanye kazi pamoja kwa usawa, njoo na mikono yako misafi. Usinitegeshee umeweka vitu hapo alafu unakuja tu shake hand. Tautizama mkono alafu nirudi nyuma. So kama unataka tufanye kazi vizuri, come with clean hands. Mine is clean, come clean, let's work together.